Kiukweli mpaka pale Hamisa atakapomkubalia Harmonize ndiyo brother kaka atatuliza moyo. Yaani time hii ni mpaka Hamisa aseme. Ukishaingia kwenye 18 za Harmonize unatakiwa kuwa na roho ngumu sana. Ni bro ambaye huwa hasikii la jioni wala la asubuhi. Harmonize sasa hivi yupo very serious na issue ya kutaka mahusiano na Hamisa Mobetto, hili tunalifahamu. Lakini wengi wanajiuliza pia kuhusiana na mahusiano yake kadhaa aliyotuonyesha hapa katikati. Unamkumbuka Fiona kutokea ilikuwa ni Rwanda Burundi, we hamo, maana mpaka tumesahau we bro. Na tuliambiwa pia alimuonga range juzi tu hapa katikati. Sasa hivi Harmonize yupo serious sana na issue ya kumpata Hamisa Mobetto. Kuna jamaa anasema hata Diamond anajuta kumfahamu Harmonize, maana sio kwa moto huu. Lo. Huyu bro sijajua kwa nini anamtaka Hamisa Mobetto kiasi hiki. Wengine wanaamini ni kwa sababu anaamini pia kwenye mziki wake itakuwa ni kiki bora sana. Tusiusemee moyo wa Hamisa Mobetto. Huu ni ujumbe pia kutoka kwa Harmonize kupitia kwenye Instagram account ya kwake, then utasikiliza baadhi ya Watanzania juu ya hiki ambacho Konde Boy anaendelea kukizungumza. Jana kaimba tena bana, wakati anafanya live show yake pale, alikuwa anafanya kama alikuwa anatest mitambo hivi. So baadaye akawa amepita na hiyo verse. Harmonize bana, namnukuu ameandika, sorry nilisahau ndugu zanguni, sipo kwenye mahusiano ila kuna mtoto nampenda sana jamani. Akisema yes naoa kabisa. She is my dream girl. Ndoto yangu ilikuwa to get marriage nikisha kuwa na angalau vitu vifuatavyo. Moja, nilikuwa nataka niwe na pesa, halafu mbili niwe na furaha, tatu niwe na afya bora. Ndio maana mara nyingi Harmonize amekuwa anapima HIV kuthibitisha hilo kwamba mimi mbona nipo good, unanikataliaje wewe? Lakini pia ikumbuke ni jana ameanza kuyatapika haya baada ya Kajala pia kuonesha kwamba amevishwa pete na bebi wake mpya. So jamaa amekuja hadharani anasema, jamani mimi mwenzenu sipo hata kwenye mahusiano. Nilikuwa natingiza kiberiti tu. Nilikuwa natikisa kiberiti. Unajua juzi hapa tuliamini kwamba Harmonize yupo kwenye mahusiano alafu Kajala akajiweka pending kinyonge sana. So Kajala akaja kumuonyesha pia kwamba sio wenzako tunavishana mpaka pete, we hamo. Ameendelea pia kusema hapa chini miaka 30 ambayo anaamini yeye atakuwa ni machua inafu, mwanamke mzuri bila shaka ni yeye. Anasema Machi 15, 2024 ninatimiza miaka 30 inshallah. Kwa kifupi kabakia yeye tu to get this to the most beautiful. So anasema amebakia yeye tu huyo mwanamke, wala hakuna mtu mwingine. Hapa mbele baada ya muda mdogo kidogo Harmonize kajishtukia bana, kaja kuandika basi wa Tanzania basi watamtagi mtu hata asiyehusika wa Bongo. Anyways, hapa kuna ujumbe mrefu kidogo kutoka kwa Harmonize aliuandika pia, sidhani kama nitaumaliza, hebu nijitahidi kidogo. Anasema nimepitia visa na mikasa mingi sana, yani mahusiano 2023 mnavyovifahamu na visivyo na msivyo, muda na nilizowekeza na pesa nilizowekeza kwenye mahusiano, ingalikuwa nampatia mwanzamke bana, kachapia kweli hapa. Sema najua alikuwa anataka amaanishe hivi kwamba angekuwa anampatia mwanamke da hamo kuchapia kiasi hiki bro. Anyway, ngoja niachane hapo. Hapo chini ameendelea kusema bora kabisa Mtanzania, ama ningewekeza kwenye kitu kingine katika uwekezaji wangu chenye thamani, ila niliamini katika furaha yangu, maana siku zote my peace of mind come first. Napenda kuwa mwenye furaha, niendelee kuwahudumia kwa muziki bora, pia nipate muda wa kutengeneza afya bora, na ndiyo maana chochote kinachohusiana na amani ya moyo wangu nakipa upendo. Kuna kipindi nilihisi labda riziki yangu haipo Tanzania, nikazunguka mataifa ya jirani na mbali, lakini wapi. Oktoba 14 nitakuwa na tamasha pale Superdome Dar es Salaam. Nitakuwa na machache kama si mengi ya kushare nanyi ndugu zangu, inategemea na nitalewa kiasi gani. Kwenye jumbe yake moja anasema anaomba kwenye hiyo show yake atakayoifanya hiyo siku backstage kule kuwe na bia kidogo ili achachuke, atuambie mengi tusiyoyafahamu. Huyo ndo Konde Boy bana, akiamua jambo lake basi mpaka liwe. Da, we Makonde. Hivyo Makonde This is you. Will Platnumz anasema Monde anajuta kumjua Hamo, anajuta kwenye maisha ya Big, kitu anachojutia ni kumsaidia kila ndege. Anasema tunaanzaje kulala mpaka GB moja watuuzie 10,000 ndo tutaanza kulala saa 6 kamili. Huyu Harmonize tutadumu naye milele mpaka tujue mwisho wake, ila huyu kiumbe Official anasema hapana, hatutaki, hapana jamani, mwambieni Harmonize akatafute mtu mwingine mje nje ya Tanzania bwana. Hamisa kasha move huko anacheza klabu bingwa, unamleta shirikisho Harmonize. Cox dawa yao, mtaalamu wa makomenti yupo hapa tena, anasema Hamisa sasa hivi kaamua kucheza mechi za kafu, mbona mnataka kumrudisha shirikisho? Hiyo burichi kichwani na maproblem. Hapo anasema Mondi anajuta kufahamiana na Makonde, ana haka maana haka kajamaa katamnyanyasa da. Ai, nafikiri vingi kuhusiana na Harmonize but jibu nakosa. Anyways, let me say now timide yapa yapa inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Binamu Samba. See you next time until we meet again. Jamaa anaendelea kupambania penzi. Unamshauri nini Konde Boy? Press imeandikwa comment, click then twende sawa.